Kasongo one time, one time, ataenda one time, one time. Every leader must know, one time. Power comes and goes, one time. Adui wa Gen Z, one time. Wewe Kasongo,
Haya DJ. DJ, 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 DJ. Kahuro hoye! Mumemwona Riggy G? Weka kidole kimoja juu ya hewa.
People rising.
Kidole kimoja juu ya hewa. DJ niangushie ngoma ya one time.
Now, one.
Ehe.
Haya. Kahuro hoye! Kahuro hoye! Andũ a Kahuro mũrĩega? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba ikũ, mũrĩ o kuo meni nyũmba mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twathĩnio nĩ gathongo ũrĩa ũretwo Gĩthĩnji mũkeyũmia ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Haya, hii mabango tuweke chini kidogo, hii mabango tuweke chini. Watu ya Kahuro, nimefika hapa leo, si ndio? Leo ni leo, msema kesho, na nimefika na wageni. Kazini wetu Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Tumefika hapa pia na kazini wetu Eugene Wamalwa, na tuko na viongozi wengi sana wakiongozwa na seneta wetu Joe Nyutu, si ndio? Kahuro hoi! Kahuro hoi! Hapa Kahuro chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani?
Ile ya kusikiza ground. Ile ya kusikiza ground. Haya, nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. DCP. Tukaigua ground ũrĩa ĩrauga. Nĩguo. Hapa Kahuro. Hapa Kahuro.
Hapa Kiharu, hapa kwa Stanley Jido Matiba, munasemaje? Ati munasemaje? Kahuro munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Wacha nione harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Athiĩ kana ndagathiĩ? Huyu Kasongo ametusumbua zaidi, si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu majani chai? Nani ameharibu biashara? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Tumekuja hapa Kiharu, hapa Kahuro, nyumbani kwa Stanley Jindo Matiba, si ndio? Na tunasema tukiwa hapa Kahuro, nyumbani kwa Kenneth Matiba, tumeanza safari hapa Kahuro, Kiharu, Murang'a ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Aende asiende? Kiharu, muko tayari? Hamuko tayari? Mwe tayari? Andũ aitũ ndanyita wathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Huyu Kasongo ametusumbua. Tulimwamini hapa Kiharu, hapa Murang'a, hapa Mlimani, tukampatia kura zetu, akatusaliti, akatugeuka. Ameharibu Kenya, amepora mali yetu, ameuza kila kitu, ameiba kila kitu. Kenya imebaki ni nchi ambaye haiwezi simama anywhere.
Na huyu Kasongo akirudi hakutakuwa na nchi. Kwa hivyo lazima tujipange, tuchukue kura aende nyumbani. Mko tayari watu ya Kiharu? Mko tayari? Unajua nyinyi wa Kiharu hamtakagi mchezo, si ndio? Tunataka kusema tukiwa hapa, mimi nikiwa ofisi nilipigana na pombe haramu ikamalizika. Tangu nitoke pombe imerudi haijarudi? Sinaua watoto wetu. Wacha niseme maneno tano tutafanya mwaka ujao, tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema kufukuza Kasongo aende nyumbani. Serikali ambaye tutaunda, kazi ya kwanza ni kulegesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, turudishe hapa. Harambee. Ya pili, masomo ya shule ya upili ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, masomo bila malipo tutalegesha hapa Kiharu na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Harambee. Mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, ya wakina mama wetu wakienda kujifungua wasilipishwe chochote. Tutalegesha mpango wa Linda Mama ya kusaidia wamama wetu. Tutaunda kitu inaitwa Guaranteed Minimum Return, GMR. Bei ya mawe tumekubaliana ya kahawa, majani chai na maziwa, ndio bei isiende chini ya kuumiza mkulima. Pia tumekubaliana, tulikuwa na program inaitwa NHIF. William Ruto akaondoa, akaleta mnyama anaitwa SHA. Huyo mnyama tutaichinja asubuhi na mapema na tuzike, tuipige marufuku, turudishe mpango wa NHIF. Harambee! Harambee! Pia wale askari wote, ngoja kidogo, wale askari wote walipiga watoto wa Gen Z wakawaua, wakapiga risasi mguu, hao polisi watakamatwa wote na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Mambo ya biashara tunataka kutengeneza, kusikuwe maleseni mingi, ikuwe tu leseni moja. Ukikata leseni moja ya biashara hiyo inatosha, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa, si ndio? Pia tunataka barabara zote ambaye zilianzishwa ya Mau Mau na Uhuru Kenyatta hapa Murang'a tukamilishe, ndio wananchi wetu waweze kufanya kazi. Tunataka kupanga mambo ya stima, zile maboma zote hakuna stima tuunganishe. Nituraiguithania andũ aitũ. Na mimi niseme nikimalizia, ndio niite viongozi. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, ithuothe ũrĩa tuonete twathire ũhiki na ngari ene, tũgĩthiĩ na ngari ya wheelbarrow, twakinya rũĩ tũkerwo tume. Rĩu nĩ tũrohĩgire tũracathũrwo nĩ.